Ni wapi mlikobandika namba yetu ambapo abiria wanatakiwa waione? Abiria, habari za asubuhi. Kwa hiyo tunachowaomba Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora, tunachoomba kwenu, kama dereva anaendesha mwendo wa kasi, tujulisheni. Jeshi la Polisi ni Tanzania nzima, mkitujulisha hapa Tabora kama ni Dodoma tutawaambia. Mkitujulisha hapa Tabora kama ni Morogoro pia tutawaambia. Kwa hiyo tunazidi kuomba ushirikiano wenu. Na ni konda, namba ya jeshi la polisi iko wapi? Konda, namba wapi mmebandika ile namba za jeshi la polisi?
Natembea nazo mkononi.
Iko wapi? Utaratibu unasemaje? Eh? Sasa ni nani wanayetakiwa kubandikia hizi namba? Hii hapa abiria, jamani, mnaweza kuona hiki kitu hata ikibandikwa hapo mnaweza mkasoma hiki. Yaani kuna kitu mnataka kuficha hawa abiria ili wasiweze kutusaidia. Hii hapa inaonekana hii.
Haionekani afande.
Waandikieni faini walipe. Ndio wataweka kila mahali ili abiria aweze kuaccess hii namba.
Dereva, naomba leseni.
Waandikieni faini.
Naomba leseni yako.
Tunashukuru sana kwa msaada mnaotupa katika swala zima la kuzuia ajali. Kuna siku moja niko hapa stendi, niliwahi kupata taarifa kuna gari moja imetoka Kigoma, ilikuwa na single tairi nyuma. Ile tairi moja ilikuwa ni mbovu, lakini abiria walinipigia simu. Tukaja tukasubiri ile gari ilivyofika hapa Tabora tukaikamata. Kwa hiyo msaada wenu kwa jeshi la polisi, ushirikiano wenu ni muhimu sana, kwa sababu kuna wakati mwingine yanatokea matatizo huku barabarani, wanatakiwa wabandike kila mahali ili kila abiria aweze kuiona. Mkiona pia hiyo namba haipo, tujulisheni. Tujulisheni kwamba hapa kumekosekana hiki ili waweze kuweka. Konda iko wapi?
Afande konda huyo hapo.
Tunachotaka ile namba ya polisi iko wapi mmebandika kwa ajili ya abiria?
Ilikuwa pale imebanduka, nataka tubandike nyingine kama. Ilikuwa pale imebanduka na tunabandika nyingine.
Itabidi mlipe faini tu kwa sababu ni kosa la kiusalama. Namba ya simu ambayo tunabandika ili abiria wakiona chochote ambacho sio cha kawaida watujulishe iko wapi?
Ilibanduka kwa ajili ya mvua. Sasa ikawa
Kwa ajili mvua inanyesha huku nje. Ungeweka mwavuli hapo, ungeweka mwavuli hapo hiyo mvua inakonyeshea kwenye hiyo namba ya polisi tu.
kuna mtu alikuwa
Kwa nini nyeshe namba ya polisi tu hizi zisibanduke?
sasa, tuliweka huku mbele, tuliweka huku mbele.
Eh? Pale mbele anakaa abiria au anakaa kondakta na dereva? Mshiri.
Afande.
Hizo namba magari yote ziwekwe huku abiria wazione, na tena ziandikwe kabisa namba ya polisi in case of when, kama kuna tatizo la mwendo kasi na nini, julisha polisi kwa namba hizi, ziwekwe huku kwa abiria. Kama anasema mvua imenyesha ikabandua, kwani asiweke mwavuli hapo? Hapo ilipokuwa hiyo namba ya polisi inyeshe wenyewe itoke tu, kweli ni kitu cha kawaida?
Hapana afande, hilo ni kosa, stahili kuadhibiwa.
Eti abiria ni kitu cha kawaida hicho? Hapana.
Hajaweka kabisa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linafanya zoezi katika vituo vya mabasi, hususan kituo kikuu cha mabasi mkoa wa Tabora, ili kukagua magari, kuona uzima wa magari yenyewe pamoja na kuangalia vitu muhimu. Kwa mfano, kuna namba za jeshi la polisi zinatakiwa kubandikwa kwenye magari ili abiria waweze kushirikiana na jeshi la polisi na kutoa taarifa kuhusiana na miendo kasi au uendeshaji usiofaa wa dereva ambao unaweza kusababisha ajali. Kwa hiyo katika zoezi la leo, hili zoezi ni endelevu kwa sababu lilianzwa na afande RPC na mimi Operation Officer wa mkoa wa Tabora naendeleza na zoezi hili vituo mbalimbali vya mabasi hapa mkoani Tabora. Na leo kilichofanyika, wakaguzi wa magari vehicle inspectors wamekagua magari kuona uzima wa magari, mechanical defects kama ipo au haipo, lakini pia tumekagua kama magari yana mikanda na taarifa muhimu kwa abiria ambazo zitawasaidia kusafiri salama. Kwa hiyo zoezi hili litaendelea mara kwa mara katika vituo mbalimbali vya mabasi katika mkoa wetu wa Tabora ili kuwafanya abiria wasiwe na wasiwasi kuhusiana na huduma zinazotolewa stendi. Inasisitizwa sana na makondakta na mawakala wa mabasi wavae uniform ili abiria anapofika eneo la kituo cha mabasi aweze kujua huyu ni mhudumu wa mabasi na ni basi gani analohudumia.
Ili aweze kupata ile huduma bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu kwa kutokuvaa uniform kuna watu wengine wenye nia mbovu, nia ovu, wahalifu huwa wanajipenyeza pia stendi kuibia wananchi mizigo yao na pesa. Kwa hiyo kwa kuvaa uniform kunasaidia abiria wasiwe na mashaka na huduma inayotolewa stendi. Na jeshi la polisi pia tunaendelea kufanya misako katika maeneo mbalimbali na katika stendi pia kukamata watu wasiohusika ambao ni wahalifu.